Katika tamthilia ya Evermore kila kukicha kuna jambo jipya linatokea. Leo tunaona Dilara anapokea kipondo kizito na mume wake mpaka kuamua kufungasha mabegi na kuondoka kwenda nyumbani. Ukitaka kuelewa basi endelea kufuatilia channel hii. Kama wewe haujasubscribe basi subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata update mbalimbali. Na ambaye umesubscribe basi endelea kulike, kushare na kucomment. Leo tunaanza na tamthilia yetu pendwa kabisa ya Evermore ambapo tunamuona Fikret ana furaha sana juu ya mwanae baada ya kupata taarifa kwamba baada ya wiki 2 tu mtoto wake ataruhusiwa na ataenda sasa akaishi naye nyumbani yeye pamoja na familia yake. Lakini kwa upande wa mke wake alikuwa bado hataki kabisa kusikia kitu kama hicho, hataki kuelewa kama yeye ana mtoto au vipi. Yani yeye anachoamini ni kwamba Sureia ameharibu maisha yake complete, lakini alikuwa anafanya hivyo kwa ajili ya kumharibia tu Sureia, kwa sababu yeye mwenyewe anajua kabisa Sureia hakumsukumiza, lakini ilitokea bahati mbaya baada ya yeye kuwa na hasira alitereza na kuanguka mpaka kupelekea mambo yote hayo kutokea. Sasa tunaona kwa upande wa Faruk na Sureia, wao wamekuwa ni watu ambao kama wametengwa sasa katika familia hii ya Boran, lakini wao wenyewe wawili wamekuwa ni watu wa kufarijiana. Imekuwa ni vizuri kwa sababu wametengwa wote wawili na wamekuwa wanafarijiana watu wawili. Ingekuwa ni tofauti kama angekuwa mmoja ametengwa, mmoja anaishi maisha yake ya kawaida, basi hiyo ingesababisha stress sana kwa mmoja wao, lakini wote wametengwa. Tunaona mama yake Ipek anamfuata Dilara mpaka shuleni na kwenda kumgombeza sana kwa sababu ya kile ambacho kilikuwa kimetokea kati ya Sureia pamoja na Ipek. Yaani amemfuata Dilara ni kama vile Dilara amesababisha hayo yote, lakini Dilara yeye hakuwepo wala hajui chochote ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini amekuja kuambulia matusi kutoka kwa mama yake Ipek. Na baada ya hapo basi aliamua kumfuata moja kwa moja mama yake Adem na kwenda kumwambia kile ambacho kimetokea. Lakini baada ya kumwambia vile, kuna mengi ambayo yalitokea. Yani alipomwambia vile alikasirika mpaka kupelekea presha yake kupanda tena. Lakini baada ya presha kupanda tunaona Adem alifika, na baada ya Adem kufika alimsaidia mama yake akapata dawa. Lakini baada ya kumpeleka mama akapumzike sasa ndani, tunaona anarudi kwa Dilara na kumuuliza ni nini ambacho kilikuwa kimetokea. Lakini baada ya Dilara kuulizwa hivyo, yeye alisema kilichokuwa kimetokea ni kwamba walikuwa wanazungumza kuhusu Sureia. Tunaona baada ya Adem kuambiwa hivyo, alisema yeye anachotaka ni kwamba anataka mazungumzo yao ya yeye na familia yake, lakini hataki mpuuzi mwingine aingilie katika familia yao. Lakini baada ya kuongea vile, tunaona neno lile lilimuuma Dilara na kusema huyu ambaye anamuita mpuuzi ni rafiki yake kipenzi, yani ni rafiki yake kabla hata ya kufahamiana na Adem. Lakini baada ya kuongea vile, tunaona Adem alikasirika sana mpaka ikapelekea kumpiga sana Dilara. Dilara baada ya kupigwa sana, alipigwa akaanguka, ni kama alizimia, na jambo hilo lilisababisha athari kwa sababu baada ya kupigwa vile alishindwa hata kuamka. Ilitokea mama yake, yani namaanisha mama mkwe, alikuja akaja kumsaidia pamoja na mfanyakazi wa ndani, ndo akamsaidia at least wakamsogeza akaenda kulala kitandani. Wakati huo Adem yeye alikuwa ametoka na kwenda kutembea sehemu nyingine kabisa akiwa ana stress sana. Kwa upande mwingine tunamuona Bade ambapo anamfuata Murat na kuanza kumwambia kwa kile ambacho kilichotokea yeye hajakipenda, na alisema kwamba anachokijua ni tofauti kwa sababu Bade na Koray hawana mahusiano yoyote, yani ni rafiki yake na amekuwa ni mtu ambaye anamfariji sana, kwa hiyo analohisi anahisi tofauti. Kwa hiyo alimsema sana na kusema hakuwa akijali chochote kuhusu yeye, na alimuonya akasema asiendelee kumfuatilia. Na tunaona Faruk na Sureia wao wanaamua kutoka sasa kwenda at least kupunga upepo, wanaenda sehemu moja nzuri sana kwa ajili ya kwenda kupunga hewa. Na baada ya kukaa huko walikuwa wana furaha sana kwa sababu wao walikuwa ni kama wametengwa, hamna mtu ambaye anawafuatilia. Ukizingatia Esma Sultani hataki kuwasikia wala watu wengine hawataki kuwasikia, lakini wao wawili ndio wamekuwa wakiwa wako pamoja. Upande mwingine tunamuona Osman na penzi lake jipya, yani yule mtoto wa Garibei. Basi naona na Osman mapenzi yanazidi kunoga na jambo hilo linazidi kuwa zuri sasa. Kwa upande wa Begum yeye amekutana na yule mwanasheria wa Sureia. Kwa hiyo wao na wao wanaendelea kuzungumza mambo yao, na tunaona watu hawa huenda ikawa hapo mbeleni wakaja kuwa ni wapenzi. Fikret baada ya kufika nyumbani alimuona Sureia pamoja na Faruku na walikuwa wanaonekana wakiwa wana furaha sana, na kitu kile kilimuumiza kwa sababu yeye anaona kabisa penzi lake pamoja na Ipek ni watu ambao wanakuaga na ugomvi mara kwa mara. Kwa hiyo ilimpelekea yeye kuona wivu alipomuona kaka yake akiwa yuko vile na mke wake. Sasa jambo hilo lilimfanya amtafute Adem na kwenda kuonana naye, na baada ya kufika tunaona ambacho walikwenda kukipanga ni kwamba walisema waungane ili kumwangusha Faruku, yaani wanataka kupambana kuhakikisha Faruku anaanguka. Jambo hilo limekuwa ni jipya sasa tena. Kwa upande wa Dilara, baada ya kukucha tu asubuhi, alifungasha mabegi yake na kuamua kuondoka kwa Adem. Adem akiwa bado hajui chochote wala hajafika, na tamthilia yetu inaishia hapa katika siku ya leo. Kwa wewe ambaye haujasubscribe channel hii, basi nikukumbushe kusubscribe, na wewe ambaye umesubscribe basi endelea kulike, kushare na kucomment. Asante.